Hey, hello?
Hey, mambo.
Safi vipi?
Safi nzima.
Mimi mzima. Naongea na nani?
Mimi ndo yule kijana ambaye siku ya kwanza kabisa unafika nilikukuta pale nje hivi nikajitambulisha kama naitwa Bukujero.
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti, ndio nimefika.
Niambie.
Nimeitika wito.
Ndio. Mbona umechelewa?
Tatizo wale ndama, kuna ndama pale nyumbani walikuwa naumwa. Ndama wawili. Kwa nilikuwa nawapatia dawa ili niweze kufika.
Ndio. Ndio. Nadhani bwana Sauti,
Ndio.
bila kupoteza wakati, naona hili zoezi tulianze
Sawa sawa.
kwa Bwana Gaza. Bwana Gaza, takiwa hili zoezi tulianze.
Naam. Sasa mwenyekiti, mimi kama nilivyo
Ndio.
nimekupatia taarifa hapa kwamba mimi juzi natoka zangu sendani jioni jioni nikakuta ng'ombe wa Bwana Sauti hapa, yani wameingia katika mazao yangu, wameharibu sana, wameharibu tena, wameharibu sana mwenyekiti.
Ndio.
Sasa nikaona kwamba katika hili nilifikisha kwa mwenyekiti ili kusudi hapa na Sauti yani amenivuruga sana, tuone ni nini cha kufanya kweli mwenyekiti. Kwa mimi ni malalamiko yangu yani ni ng'ombe za Bwana Sauti zimeharibu sana mazao yangu.
Ndio. Nadhani umesikia maelezo ya Bwana Gaza, bwana nani.
Bwana Gaza.
Naomba na wewe uzungumze.
Mwenyekiti, hebu naomba unisikilize.
Ilikuwaje? Ndio.
Ananishtaki kwamba ng'ombe zangu mimi wamevuruga mazao yake.
Ndio.
Ana uhakika?
Ana uhakika baada ya kumuuliza hivyo akasema ana uhakika kwamba ng'ombe wako ndio walioharibu.
Yaani ni kwa macho yangu mimi nimewaona kabisa huko.
Ana uhakika. Mwenyekiti, nashukuru sana.
Ndio.
Kama ana uhakika kwamba ng'ombe zangu mimi zimeenda kuvuruga mashamba yake.
Ndio.
Sasa hebu niulize. Mimi ni mfugaji
Ndio.
kote kule kijiji hiki wananifahamu mimi.
Ndio. Ndio.
Yeye analima mashamba, anategemea sisi wafugaji tuchungie wapi?
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Anategemea nini? Yaani kote ameeneza mashamba, alafu sasa we mwenyekiti.
Mwenyekiti, zamani mwenyekiti.
Sasa msikizeni niwaambie. Bwana Sauti na wewe
Sikiliza mwenyekiti, ni mswalike kwanza mwenzangu.
nakusikiliza kidogo.
Mwana Sauti unasikia anavyosema? Kwamba anasema kwamba tunalima mazao sehemu kubwa, si ndio?
Nimesikia. Ndio.
Kwamba yeye atachungia wapi? Ina maana si mimi nina eneo langu na yeye ana eneo lake.
Ndio.
Sasa kwa nini mimi katika kulima kwangu alafu niambiwe kwamba nalima sehemu kubwa?
Sasa sikilizeni niwaambie. Mimi nikiwa kama mwenyekiti, wewe Bwana Gaza na wewe Bwana Sauti, swala lile mlilolileta hapa ni la muhimu, ni la maana. Lakini kitu nilichokuwa nawaomba,
Kitu gani mwenyekiti?
unaonaje Bwana Gaza kumsamehe tu Bwana Sauti kwa kitendo alichokifanya ili tuendane pamoja?
Namba yangu alikupa nani?
Potezea hilo halina maana sana. Sikia Mariam,
Unajua mimi Mariam nimetokea kukupenda sana. Nahitaji uwe mwanamke wa ndoto za maisha yangu. Nikizungumza hivi Mariam, namaanisha kwamba kiufupi kabisa mimi ndo kijana hapa kijijini ambaye naweza nikakuhudumia wewe kwa kila kitu chochote ambacho utakihitaji, na pia kama nilivyokuambia hata siku ile kwamba
mimi ndo kijana pekee hapa kijijini ambaye namiliki simu na sasa hivi kama hivi ninavyokupigia. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho wewe utakihitaji kutoka kwangu mimi naweza kukufanyia.
labda vocha nini, kwenda dukani kuzungusha hapa na pale, mimi nipo, mimi nahitaji uwe mpenzi wangu, nahitaji kuwa nawe, yani kiufupi. Nadhani umenielewa.
Umemaliza?
Niamaliza na
Sasa nakwambia nisikilize, sawa? Tena unisikilize kwa makini. Nakuomba, yani leo iwe ndo mwanzo wako na mwisho wako kunipigia simu kunisumbua. Ukirudia tena nitajua mwenyewe cha kukufanya. Sawa? Nadhani tumeelewana.
Mariam, usinifanyie hivyo bana. Mimi nakupenda sana yani, na siko kwa ajili ya kukuchezea yani. Siko kwa ajili ya kuchezea yani, mimi nahitaji kabisa wewe wangu, ikibidi kabisa nikuoe yani. Eh? Halo? Mariam?
Vipi? Umekatiwa simu?
Amna, yaweza kuwa labda kaishiwa tu chaji.
Wewe unazingua wewe, umekatiwa simu. Mimi nilikwambia wewe, utampataje mtoto kama wewe? Eh? Wewe umekatiwa simu.
Lakini fresh mwanangu, mimi mtoto nimeongea naye vizuri sana yani. Nimeongea naye fresh yani, na nakwambia kabisa kama nilivyowaambia siku ile na ndugu yako hapa. Mimi nitawakalisha nyie.
Ah, wapi? Yule mimi lazima nimpate mimi.
Amna, hawezi kunikatia simu ile.
Ah.
Inaweza kuwa tu simu imeishiwa chaji.
Wewe usingekuwa mnyonge hivi, angekuwa ameongea maneno mazuri. Ah, wewe usingekuwa mnyonge kiasi hiki bwana.
Wewe imeishiwa.
Huyo amekukatia huyo. Unazingua?
Wewe utampata wapi mpaka uendeshe ile baisikeli lako uende kumfuata kule mwanangu?
Eh.
Mimi namvutia tu. Alafu tunaongea nini fresh.
Wewe unaongea mtu mwenyewe kakukatia hapa simu, unaniambiaje mimi
Wewe mpaka uanze kutembea na baisikeli kwenda huko kwenda kumsaka wapi na wapi. Mimi nakaa tu hewani na nawaambia hivi, mimi nitawaonyesha sasa kijijini kama mimi ndo Bukujero. Alafu ndo mtaona. Huyu kaishiwa tu simu chaji.
Wewe.
Mimi nakwambia hivi, mimi yule mtoto nitampata tu.
Kumbe afadhali umempigia, nipo na mimi hapa hivi usikia. Kwanza umeongea dakika ngapi? Eh? Mtoto akakata.
Tulikuwa tunaongea fresh tu, yani kuhusu ile, yani kama unahisi kwamba nimejibiwa vibaya au nini. Fresh, yani mimi tumeongea kabisa fresh.
Au sio?
Mimi nakuwa hata usiku, yani muda wote mimi nampigia simu sasa kwa taarifa yako. Na nitawakalisha sasa na huyo lio wako na mtajua mimi Bukujero.
Basi haina shida. Wewe unasema kwamba hivi eti simu ndio imemaliza chaji wakati umekatiwa. Ah, unashangaza ndugu yangu. Haina shida.
Basi fresh mwanangu.
Fresh mwanangu, fresh. Ah, ila mwanangu unachekesha wewe, unafurahisha. Eh?
Nakazia hapo sio? Poa.
Mwenyekiti, mimi nasema hivi kwamba kumsamehe tu hivi hivi wakati mimi kule ng'ombe wake wameharibu kabisa, ina maana mimi wanangu watakula wapi? Eh? Mimi nategemea mazao nivune chakula ili wale watoto wangu pamoja na mimi. Sasa amevuruga hivyo, sasa nitapata nini hapo?
Sasa Bwana Gaza, sikiza nikwambie. Wewe nakuomba utulie. Maana hili swala umelileta kwangu nikiwa kama mimi mwenyekiti.
Ndio.
Umenielewa? Huyu Bwana Sauti mimi nitamshughulikia. Nitamshughulikia, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kabisa, mimi nitamshughulikia huyu. Sababu kitendo alichokifanya kweli sio.
Mwenyekiti, huyu Gaze yeye ajipange tu, ajipange alime mwakani. Sio aone anatubabaisha sisi.
Mwenyekiti, sasa mimi naambiwa nijipange mwakani.
Na?
Hivi huu mwaka mimi nakula nini?
Sikiza nikwambie Bwana Gaza. Mimi nikiwa kama mwenyekiti, nadhani hata mara ya kwanza nilizungumza kwamba mimi nimeshaamua hivyo. Wewe kwamba jipange tu rafiki yangu Bwana Gaza, ujipange ili mwaka kesho utalima. Umenielewa? Utalima tu tena.
Kwanza ukiangalia sehemu ambayo pameliwa ni sehemu ndogo.
Ndio ndio.
Japokuwa anasema kwamba ni kubwa.
Ndio ndio.
Yeye naona tu labda ajipange tu mwakani, aanze upya. Hakuna lingine.
Mwenyekiti.
Bwana Gaza, kweli hata mimi nilikuwa naonelea hivyo. Wewe ilikuwa inatakiwa tu wewe
Sasa
Ajipange tu.
jipange tu tena mwaka kesho tena ulime tu.
mwenyekiti, sikiliza mwenyekiti.
Tutamuona sasa Bwana Sauti ana kiburi chake.
Sikiliza mwenyekiti, nasema sikiliza. Kama ni hivyo, kama mnataka tuelewane vibaya hapa, yani wana sauti ndo, yani umenigusa mimi, si unijui. Ina maana mimi wewe kama mwenyekiti hapa, zikija ng'ombe ukikuta tumbaku zako hapa zote zimevurugwa, unasema kwamba ujipange mwakani, wakati ina maana watoto wangu wale wapi?
Bwana Sauti, sikiliza Bwana Gaza.
Mimi nilikuwa nategemea kwenye mazao haya.
Wewe Bwana Gaza. Sikiliza Bwana Gaza, nilikuwa nawaomba mimi nilikuwa kama ni mwenyekiti.
Kama ni hivyo, nasema kwamba, nasema hivi, kama ni hivyo,
Mmekuja ili nisikilize matatizo yenu. Sitaki marumbano. Nilikuwa naomba mnisikilize mimi.
Nasikia tena, naomba mkae. Tena naomba mkae. Ili haya maswala, ili swala tulizungumze tulimalize vizuri.
Ongea tu, mimi sikai, ongea tu sikai.
Hapana. Ka bwana nani? Naomba ukae. Naomba ukae. Sababu imeonekana sasa kwamba kama hamkuja kwa mwenyekiti. Ningekuwa si wa maana mungefanya haya mnayotaka kuyafanya. Maswala yenu, swala lako wewe bwana Gaza umeleta kwa mwenyekiti. Sasa basi nilikuwa naomba unisikilize mimi ninaamua vipi. Sababu nimesikiliza maelezo ya huyu, nimesikiliza maelezo yako. Huyu hakatai. Ila nilichokuwa na kuomba wewe tuyamalize vizuri tu sisi wote watatu na mwenyekiti.
Sasa unajua jeuri ndo linafanya jeuri.
Na nikiwa kwenye mwenyekiti. Subiri.
Yaani mimi kabisa kwamba mtu tajiri tu yani anafanya.
Ardhi, ngoja nikwambie, ardhi haijalishwa yaliyolishwa. Iliyolishwa ni mimea tu, ardhi haijalishwa. Jiandae tu, mwaka kesho tutakuja kulima tena.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Nilivyokuwa naonelea hivyo bwana Sauti.
Kwa hiyo mwenyekiti, hayo ndiyo maamuzi yako, si ndio?
Mimi hayo ndio maamuzi yangu na nimemaliza.
Kaka vipi?
Mariam, hivi kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini nikatia simu?
Unasikia wewe kaka? Naomba heshima iwepo. Kwani lazima kuongea mimi na wewe kwenye simu? Hapa kijijini sikufuata unachokitaka wewe. Alafu majibu niliyokupa kwenye simu kulizika. Umeamua kabisa leo ndo nivizie.
Sikiliza Mariam, kila siku nakwambia hicho hicho. Mariam, yani katika wasichana wote waliokuja kijijini, yani sikufichi Mariam, yani wewe ndo umenikaa kabisa akilini mwangu. Yani kila muda nakuwaza wewe tu. Mariam, siku zote kabisa nakwambia mimi ndo mtu ambaye mimi nakufaa hapa kijijini. Angalia nilivyo. Naendana kabisa na wewe ulivyo. Hebu fikiria tukiwa njiani wewe ulivyo na mimi nilivyo.
Basi mwenyekiti, nasema hivi mwenyekiti.
Sasa kama unaona maamuzi yangu hayafai kwako, nenda kwingine ukashtaki.
Nasema hivi mwenyekiti.
Ofisi ni nyingi.
Sikiliza nikwambie. Wewe mwenyekiti na bwana Sauti hapa, kumbe naona nyie mko vidole vimoja, si ndio? Mko pete na kwa hiyo kwa taarifa yenu nasema hivi, kumbe nyinyi wote wanafiki wangu. Kwa hiyo nafanya hivi, basi namwachia Mungu, si ndio?
Unapofikiria wewe.
Nasema kwamba namwachia Mungu kwa maamuzi yenu hayo mmefanya, mimi nimekubali, si ndio? Nimekubali, ila namwachia nani?
Kwa hiyo kama umekubali, tunakuomba sasa uende.
Mimi naondoka, ndio.
Tunakuomba uende, sababu mimi ndio maamuzi yangu.
Yaani wewe kiongozi ufai kabisa kwanza wewe.
Mimi ndio maamuzi yangu nikiwa kama mwenyekiti.
Wewe jipange, jipange mwakani ulime.
Ina maana mimi nategemea mazao alafu huku naambiwa tena nijipange mwakani.
Jipange mwakani tu.
Nitakula wapi nijipange mwakani? Ina maana
Ndio.
Wala nitalirekebisha tu.
Hongera sana. Sasa mwenyekiti,
Yaani nitarekebisha vizuri tu litaisha.
usijali.
Kabisa tunaendana. Afu nikwambia siku zote, mimi ndo kijana hapa pekee ninayemiliki simu. Ina maana muda wowote unahitaji, unaweza ukanipigia tu simu au ukanitafuta kwa aina yoyote ukanibipu, mimi naweza nikakupigia.